Cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7 mpaka wa 12. Shoba, shoba, naomba nisomee kama umefika.
Amina. Nasoma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Maneno ya Mungu yanasema, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zenu, yeye awashitakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu. Na nitarudia, kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkaao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu.
Amen. Haleluya. Kwa hiyo katika kukazia hapo tujue kwamba Mkristo, jua kwamba adui yako ameshushwa chini, ana ghadhabu, alafu pia ana muda mchache tu, na huo muda hataki kupoteza muda, anataka autumie vizuri, kwa sababu yeye tayari ameshatupwa, hana msamaha. Kulingana na kosa alilofanya, Mungu hawezi kumsamehe. Haleluya. Mungu huwa anasamehe dhambi, isipokuwa hatamsamehe shetani tu, huyo ndo hatasamehewa, lakini wanadamu wote wanasamehewa makosa yao. Shetani tu ndo yeye kwa kosa alilolifanya ameandaliwa moto wa jehanamu. Kwa kosa alilolifanya sasa anasema kwamba ule mstari wa 13, wa 12 anasema, kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkaao humo, ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu, ana ghadhabu, ana ghadhabu, ana hasira. Haleluya. Kwa hiyo anatumia hizo mbinu ili kuhakikisha kwamba naye anaenda na wengi, anaenda na wengi. Sote tunajua wasomaji wa Biblia kwamba shetani alikuwa malaika, alikuwa mbinguni, tena alikuwa kiongozi wa sifa, alikuwa naimba. Baadaye akawa na kiburi, akataka kumpindua Mungu, akataka kuabudiwa. Kwa hiyo Mungu akamshusha chini, akamwondoa kwenye ile enzi yake. Kwa hiyo sasa katika hiyo hukumu anataka kwenda na wengi, hataki kwenda peke yake. Ndio sasa anatumia mbinu mbalimbali kudanganya, kushawishi ili ahakikishe kwamba ameenda na wengi. Biblia imetuambia hapa kwamba ole wa nchi, maana yule mshtaki wetu ametupwa duniani, ana ghadhabu, ana hasira kwamba asiende peke yake. Alafu kitu kingine, ana muda mchache, hana muda mrefu, ana muda mfupi tu. Haleluya. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, Mungu atusaidie. Lakini pamoja na hivyo kwamba tunaye adui anayetutafuta usiku na mchana. Ukisoma mstari wa 11 tuna ushindi pale. Imesema mstari wa 11 anasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Kwa hiyo tuna ushindi, pamoja na kwamba yupo adui anatutafuta masaa 24, pamoja na mbinu zote anazozitumia, lakini tuna ushindi kwa neno la ushuhuda pamoja na damu ya mwanakondoo. Haleluya. Utangulizi anasema kwamba shetani hana mbinu mpya.
Ni mbinu zile zile anazitumia alizozitumia zamani ndizo anatumia hata sasa. Haleluya. Maandiko yanatupa tahadhari dhidi ya adui yetu ambaye adui yetu ni mkubwa. Tusome tena Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 mpaka wa 9. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 mpaka wa 9. Karibu tusome hapo.
Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshitaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Nanyi mpingeni huyo, mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani.
Ongeza mstari wa 10.
Na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengenezea na kuwathibitisha na kuwatia nguvu.
Atawategemeza,
Atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu.
Amen. Haleluya. Kwa hiyo neno la Mungu linatuambia kwamba mshtaki wetu Ibilisi anazunguka zunguka kama simba akitafuta mtu afanyeje? Ammeze, akitumia mbinu hizo, akitumia hizo mbinu. Kwa hiyo usiwe miongoni mwao ambao utamezwa. Haleluya. Haya, kama tulivyosema hapo kwamba katika utangulizi kwamba adui yetu shetani hana mbinu mpya, ni zile zile alizotumia zamani na sasa hivi anatumia hizo hizo. Haleluya. Kwa hiyo sasa tutaenda kujikumbusha mbinu ya kwanza anayotumia, anatumia mbinu ya uongo. Uongo. Hiyo mbinu anaitumia sana kudanganya watu, kudanganya. Tumemsikia Mr. Panja hapa ametuambia kwamba madaktari walimwambia Mama Panja ameze vidonge hivyo kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 9. Kila siku, kila siku. Akikatisha dozi, mtoto atazaliwa ana kichwa kikubwa au mgongo uko wazi. Si ndio Panja? Kama nilivyokusikia. Haleluya. Lakini mama zile dawa zilimsumbua, hakuendelea na dozi tena, alikatisha. Hivi kweli alizaliwa hivyo kama walivyosema? Si tunamwona mtoto mzuri hapa? Si tunamwona mtoto mzuri? Tuwe tunasema wote tumemwona mtoto mzuri hapa. Ehe, kwa hiyo ulikuwa nini? Bwana tusemi. Ulikuwa nini? Ulikuwa nini? Ehe, anatumia sana. Anaweza enda akakubana na wewe uongo, yani mpaka ukaogopa, ukatetemeka, ukaiacha imani. Haleluya. Tuko pamoja watumishi wa Mungu. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Kwa hiyo anatumia huo uongo. Alitumia kwa Eva, alitumia katika ile bustani ya Eden. Mpaka leo anatumia huo kuwadanganya watu. Haleluya. Hebu naomba tusome Mathayo, Injili ya Mathayo sura ya 8 mstari wa 44. Mathayo, samani, Injili ya Yohana, samani, Injili ya Yohana sura ya 8 mstari wa 44. Injili ya Yohana.
Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo, asema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo.
Ehe, kwa hiyo tunaambiwa shetani ni uongo na mbinu hizo hizo anatumia leo. Haleluya. Anakudanganya, anashawishi ili umwache Mungu. Haleluya. Haleluya. Ili uache kutumika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kulikuwa na mtumishi mmoja kanisani, mama mmoja alikuwa anatumika kanisani.
Sasa akawa anakuja, akawa kama alikuwa anatoka mahali, akawakuta washirika wenzake wamekaa pale, wamekaa wanaongea. Haleluya. Sasa walipokuwa wanaongea, ikafika wakati yule mzungumzaji sijui aliongea pointi gani, wakacheka wote. Wakacheka wote, alafu wote wakagonga. Naona aliongea kitu kizuri, kikawafurahisha wote, wakacheka. Sasa yule mama naye anakuja, amefika karibu na wao. Haleluya, akafika karibu na wao, akacheka kabisa vizuri, ameongea vizuri. Basi yeye shetani akamletea wazo. Unaona amecheka pale, wanakucheka wewe. Wewe wanakucheka. Haleluya. Wewe ndio wanakucheka. Umeona wamecheka wote, walipokaribia tu wakakuangalia. Si mtu anakuja lazima mtashtuka, mtu anakuja. Unaona walikuangalia pale, walicheka wote, walikusema wewe pale, walikuwa na kuongea wewe. Basi yule mama naye akaondoka nao. Kwa nini mimi wananisema? Kwa nini wananiongelea? Wananiweka makundi? Yaani shetani sasa anaanza kupanua ule uongo. Ikafika wakati mpaka yule mama akajeruhiwa, akawa alikuwa mtumishi mzuri akaanza kurudi taratibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu shetani amemdanganya, naye kauchukua huo uongo wa shetani katembea nao. Kwa hiyo adui yetu tujue kwamba anatumia uongo. Haleluya. Hiyo ni mbinu ya kwanza anayoitumia. Haleluya. Alianza kuwashawishi malaika kama tulivyoona ile Ufunuo kwamba alitupwa. Alianza kuwashawishi malaika kwamba mnatakiwa mniabudu mimi. Haleluya. Naye alikuwa malaika, akaanza kuwashawishi malaika wenzake kwamba mnatakiwa mniabudu mimi, msimwabudu yule. Anaanza kuwashawishi uongo ule. Ndio maana ukisoma kwamba shetani akatupwa pamoja na malaika zake, hakuwa peke yake, kuna wengine, kuna jopo alilolishawishi waliodanganyika na uongo wake. Wanasema ni theluthi ya malaika. Haleluya. Wakatupa pamoja nao, walitupa pamoja na malaika zake. Ina maana hakuwa peke yake, aliwashawishi na wengine, aliwadanganya na wengine. Kwa hiyo mbinu hiyo anaitumia mpaka leo kudanganya. Haleluya. Alianza kuwashawishi malaika wamwasi Mungu, kisha akaja kwa Hawa pale kwenye bustani. Alitumia mbinu hiyo hiyo. Haleluya. Alitumia mbinu hiyo hiyo ya uongo. Haleluya. Yeye anahalalisha vitu vibaya kuwa vizuri, halafu vile vizuri kuwa vibaya. Haleluya. Anahalalisha vile vizuri kuwa vibaya, halafu na vile vibaya kuwa vizuri. Haleluya. Kwa mfano, labda unakuta mfanyakazi wa serikali anafanya kazi vizuri, hana hataki rushwa na nini na nini. Yaani anamdanganya kwamba wewe utachelewa, wewe mshahara wako wa 300,000 kwa mwezi utajenga lini? Haleluya. Unatakiwa uibe, unapopewa hesabu baada ya kuandika unaongeza sifuri kule, ndipo utajenga haraka. Haleluya. Ndipo utajenga haraka, ndipo utatajirika haraka. Anatumia ule uongo badala ya kufanya kazi kwa uaminifu. Mungu amesema tufanye kazi kwa uaminifu, tutosheke na mshahara wetu, lakini yeye lile analipindisha, anasema utachelewa. Wenzako mara moja wanajenga, mara moja wananunua magari. Anatumia huo, na bila kuelewa, wengi wamenaswa na ule uongo, wanaacha kuwa watumishi wazuri, wanaacha kufuata maagizo ya Mungu, wanafuata ule uongo wa adui. Haleluya. Kwa hiyo alianzia hapo, alianzia kwa Hawa. Uongo wake anasema yale mazuri ni mabaya na yale mabaya ni mazuri. Haleluya. Anabadilisha dhambi kuwa ni kitu cha kawaida au cha kukubalika. Haleluya. Tuko pamoja watumishi wa Mungu. Mbinu hiyo anaitumia sana, sababu anasema yani dhambi anaihalalisha kwamba ni kitu cha kawaida tu. Kutoa mimba sio ni kitu cha kawaida, mbona unatoa tu? Mbona unatoa tu na kuwa salama? Mbona unatoa tu? Hajui kwamba hiyo ni dhambi ya uuaji. Hata kama mimba ya miezi miwili, kile ni kiumbe kiko hai. Kuua, kutoa mimba ni sawa sana yule Aliyemkata shoka, tunasikia kwenye redio kwamba baba mmoja amemkata shoka mtoto wake, au mama amemkata shoka, amemkata panga. Ni uuaji ule ule. Wengine hawaui kwa wazi, lakini anatoa pesa. Kijana unatembea na binti, umempa mimba, unaona aibu hii nitatoa wapi? Mnadanganyana, nampa pesa, nenda katoe. Umeshiriki kuua. Haleluya! Ni uuaji ule ule wa kukata shoka, wa kukata panga na kupote, ni ule ule. Anahalalisha, naona tu ni kitu kama tu cha kawaida, to nyumba kama tu kitu cha kawaida. Anahalalisha mambo mabaya kuwa mazuri na yale mazuri kuwa mabaya. Tuko pamoja watumishi wa Mungu? Tuko pamoja. Uongo, anatumia uongo. Haleluya. Leo hii tunaona kuna ndoa za jinsia moja, lakini ni mpango wa Mungu huo? Sio mpango wa Mungu. Lakini anasema tu ni kitu cha kawaida tu, ni haki ya kila mtu, ni haki ya kila mtu kufanya anavyotaka, usiingilie uhuru wake. Haleluya. Ndio hicho, anahalalisha kitu kibaya kuwa kizuri na kitu kizuri kuwa kitu kibaya. Haleluya. Hiyo ndiyo njia anayotumia uongo. Haleluya. Kwa mfano anasema mazuri ni mabaya na mabaya ni mazuri. Hebu tusome kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza.
Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula.
Mstari wa kwanza tu.
Okay.
Kwa hiyo anaanza hapo, anataka kupenyeza uongo pale. Kuna maagizo ambayo alipewa Adamu kwenye bustani ya Edeni. Sasa adui anakuja na uongo wake. Haleluya. Anaposema ati, anatilia shaka kile ambacho kimesemwa. Ati umesema hivi, ati amesema hivi. Anataka kukanusha kile ambacho kimetangulia. Haleluya. Kwa hiyo watumishi wa Mungu tuwe makini sana. Haleluya. Tuwe na makini na uongo wa adui. Kama nilivyosema mwanzo, anatumia, anahalalisha uzinzi. Haleluya. Wengine hasa wachumba, nimeona vijana wengi wanapochumbiana kwa wachumba. Haleluya. Chumba wako anamdanganya tu, si tutaoana tu, si twende tu. Haleluya. Sijui nisemeje hapo. Haleluya. Si nionje tu, nionje tu. Haleluya. Si tutaoana. Haleluya. Bila kujua kwamba hiyo ni dhambi. Kuingia ukiwa na mahusiano kabla mjaingia kwenye ndoa, hiyo ni dhambi. Lakini adui anakunani tu, si utaoana, si mke wako huyu, kwani kuna shida gani? Haleluya. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, Mungu atusaidie na uongo. Uongo wa shetani anatumia sana mpaka leo. Anasema uzinzi, utoaji wa mimba, uongo, hata kule kudanganya. Naona tu ni kitu cha kawaida, lakini hiyo ni mtego ambao adui ameweka. Haleluya. Ya, ukiangalia ile alafu pia kitu kingine anatudanganya kwamba dhambi haina matokeo. Ukitenda dhambi si utatubu tu. Yaani Mungu alisema kwamba atendaye dhambi atakufa. Matokeo ya dhambi ni kifo. Haleluya. Tuko pamoja watumishi wa Mungu?
Amen. Amen.
Tunakubaliana wote?
Amen.
Maana Biblia inasema mshahara wa dhambi ni nini?
Mauti.
Mshahara wa dhambi ni nini?
Ni mauti.
Ehe, kwa hiyo mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo shetani anakuja na uongo wake, anakudanganya kwamba dhambi haina matokeo. Kwa mfano kusoma, naomba tusome kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 17. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 17.
Walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Amen. Hilo ni tamko la Mungu anamwambia Adamu alipokuwa kwenye bustani ya Edeni. Haleluya.
Ni tamko la Mungu alimwambia Adamu alipokuwa anampa maelekezo pale kwenye bustani kwamba matunda ya mti wa katikati ya bustani utakapokula utafanyaje? Utafanyaje?
Utakufa.
Sasa tunaongea wote basi. Utafanyaje?
Utakufa.
Ehe. Lakini adui anakuja na uongo, badala ya ile tamko la Mungu analipindua. Tusome Mwanzo sura ya 3 mstari wa 4.
Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa.
Unaona, anahalalisha sasa kwamba dhambi haina matokeo. Tenda tu dhambi, utatubu tu, utanani. Haleluya. Anamdanganya sasa kwamba dhambi haina matokeo. Hata kama ukitenda huwezi upate matokeo. Lakini Mungu amesema kwamba utakapofanya hivi utafanyaje? Utakufa. Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja watumishi wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo tuone hiyo mbinu ya kwanza anayotumia, anatumia kudanganya. Na sisi watumishi wa Mungu tuwe makini sana, tusiingie kwenye mkumbo huo wa kudanganywa na adui. Haleluya. Mungu yuko kinyume. Halafu pia mbinu nyingine aliyoitumia kwa Hawa kwamba kwanza alimwambia kwamba dhambi haina matokeo. Halafu pia akamwambia Hawa kwamba Mungu yuko kinyume na wewe, Mungu wewe hakupendi. Anataka sasa kwamba mimi ndo nakupenda. Amekuficha baadhi ya vitu vizuri, amekuficha kwa sababu hakupendi, baadhi ya vitu amekuficha. Haleluya. Hebu tusome ile mstari sura ya 3 mstari wa 5. Sura ya 3 Mwanzo mstari wa 5.
Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya.
Kwa hiyo hapo sasa alimwambia kwamba wewe Mungu hakupendi. Haleluya. Mungu yuko kinyume na wewe. Alikuficha hapa kitu ili usijue. Kwa hiyo hizo mbinu pia, lakini sisi Mungu anatupenda. Biblia inasema kwamba kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Haleluya. Kwanza alituumba kwa sura na kwa mfano wake. Alituumba kwa mfano na kwa sura yake. Haleluya. Kwa hiyo mtu kama anatupenda asingetuumba hivyo. Haleluya. Ndio maana tunapokosea na tusamehe, anatupa maneno yake ili tutembee pamoja na wewe. Ndio maana ametupa hata Roho Mtakatifu yuko ndani yetu. Yote hayo anatupenda na ameenda kutuandalia mbingu mpya. Kwa hiyo tusikubaliane na ule uongo wa shetani kwamba Mungu hatupendi, ndio maana napitia majaribu haya, ndio maana napitia changamoto hii, labda mimi Mungu hanipendi, mimi Mungu hanisikilizi. Hapana. Haleluya. Mungu anatupenda, tuendelee kushikamana naye, wala tusiruhusu mawazo ya adui yatutoe kwenye uhusiano wetu na Mungu. Haleluya. Mbinu nyingine ya pili anayotumia, mbinu ya pili anatumia kukutenga. Anakutenga ukae peke yako. Anakutenga kwenye umoja, kwenye kusanyiko. Haleluya. Anakutenga. Akishafaulu kukutenga, amekunasa. Haleluya. Tuko pamoja watumishi wa Mungu. Usikubali kujitenga. Haleluya. Tunapokuwepo kwa mfano kama hapa kwenye kusanyiko kama hili la kanisa, tunakuwa tunajengana sisi kwa sisi. Mimi nimemwona mzee wa kanisa Mama Ngusa hapa, nimemuona dada, nimemuona kaka, nimejengwa. Haleluya. Wakati mwingine wanasema kwamba chuma unaoa chuma, tunanoana. Ni tofauti sana na ule mtu ambaye anasali kwa kutumia TV. Leo mitandao, vyombo vya habari viko vingi. Mwingine anapuuza tu, kwani kuna umuhimu gani wa kwenda kanisani? Si nitafungulia tu channel pale nyumbani na kwenyewe kuna ibada, nitaabudu tu, nitasikiliza neno, nitaomba, basi anaisha. Hapana. Kuna umuhimu sana tunapokusanyika kama hivi tumekusanyika. Haleluya. Tunashuhudia na tumemsikia mtumishi wa Mungu Panja hapa ametushuhudia jinsi madaktari walivyosema juu ya mke wake. Na wewe pia umepata kujifunza pale kwamba hakufanya hivyo, hakutekeleza yale maagizo ya daktari, lakini mtoto amezaliwa yuko mzima. Lakini yule ambaye Afika hapa amejengwa na huo ushuhuda, hajasikia hata kama akipitia kwenye changamoto hiyo anaanza kutetemeka, hui, nakufa, nakufa. Haleluya. Kumbe tunapokusanyika kwenye kusanyiko kama hivi tunajengana sisi kwa sisi. Kwa hiyo adui anachotumia anakutenga na kusanyiko, kama yule mama nilivyotoa mfano. Aliwasikia tu mama wenzake wanaongea kitu kizuri, wakacheka wakafurahi, akaona anachekwa, akawa haji kwenye ibada. Mimi wananicheka mimi, pale wananionaje? Akawa anajitenga, akawa anajitenga. Ikapita muda, ikapita muda, mama mchungaji akampigia simu, mama, mbona sikuone kanisani? Mama, mazito nitakusimulia. Kwani kitu gani? Akafikiri labda anapitia changamoto ya kifamilia. Kumbe ana changamoto ya kifamilia. Ni kanisani tu aliona hicho kitu, adui akamdanganya hivyo. Haleluya. Baadaye mama akamjenga, hamna, sio hivyo. Hamna, sio hivyo. Baadaye akaanza kuja kanisani. Kumbe adui alitaka kumtoa kwenye nini? Kwenye kusanyiko ili amkamate vizuri. Haleluya. Watu naona hata simba wanapotafuta mawindo, wanapotafuta swala, labda kundi la swala au kundi la nyumbu wengi, wanyama wengi, akitaka kuwataki anawatisha, anamtafuta yule atakayejitenga na atakayeenda peke yake. Unakuta kundi la nyumbu, kundi la swala wengi, au wale wanyama wengi wanaotembea kwenye kundi, hawezi kuvamia kwenye kundi hivi tu. Anapotisha, anamwangalia yule atakayeenda peke yake. Atakayeenda peke yake huyo ndio anamfuata yule yule, anamkamata, anammaliza. Lakini wale wanaoenda wameshikana maana pamoja, wanafika wanakusanyika wote kundi pale, wanazungukana wote wako pamoja. Anakuwa anatisha tu hivi, akitisha naangalia yule atakayechomoka peke yake. Akichomoka peke yake tayari ana mwandama. Kwa hiyo hata sasa adui anatumia mbinu hiyo ya kukutenga na kusanyiko. Hata kama unapitia jaribu gani, pendo nikusii, usiache ibada. Kwenye ibada ndiko utapata neno la kutia moyo, la kukusogeza mbele zaidi. Haleluya. Ibada ni muhimu sana. Ndio maana Biblia imesema kwenye Waebrania sura ya 10 mstari wa 23, 24, anasema tusikose kukusanyika kama ilivyo kawaida watakatifu. Hebu tusome hapo Waebrania sura ya 10 mstari wa 24. Hebu anze 23 na 24.
Na tulishike sana ungamo la tumaini letu lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu.
Endelea.
Tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri, wala tusiache kukusanyika pamoja.
Kwa mstari wa ngapi huo?
25.
Mstari wa 25 huo ndio nilikuwa nautafuta. Wala endelea usome.
Wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri muonavyo siku ile kuwa inakaribia.
Kwa hiyo ni muhimu sana. Adui mbinu anayoitumia ya kwanza ni kukutenga kwenye kusanyiko uwe peke yako. Anakujaza mawazo, anakujaza mawazo mengine, unakuta unakata tamaa, unavunjika moyo. Ndio maana hata Hawa alimfuata akiwa peke yake. Adamu alikuwa hayupo hapo. Haleluya. Hawa alikuwa amejitenga na mume wake. Wangekuwa wote na mume wake, labda wangechangia mawazo kumpinga pale, lakini Hawa aliwezwa kwa sababu alikuwa peke yake. Haleluya. Kadanganywa mpaka kafika wakati akaondoa kile ambacho Mungu amemwambia, mpaka wakafikia kwenye anguko. Tuko pamoja? Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, usikose kusanyiko, usikose kwenye ibada, usikubali adui amekutenga. Labda itokee dharura, kweli kuna dharura zipo inatokea, lakini dharura tu kwamba nimesemwa, wananisema, wananifanya hivi, nimeacha kwaya, nimeacha kwenda kwenye ibada kwa sababu ya hiki. Hapana. Haleluya. Huo ni mtego, hicho ni chambo cha shetani, chambo amekitumia ili aweze kukunasa vizuri. Haleluya.
Hebu naomba tusome kitabu cha Samueli. Samueli wa pili sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Samueli wa pili sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Amen. Samueli wa pili 11 na mstari wa kwanza Hata ikawa mwanzo wa mwaka mpya, wakati watokapo mfalme kwenda vitani, Daudi akampeleka Yoabu na watumishi wake pamoja naye na Israeli wote, wakawaangamiza wana wa Amoni, wakauhusulu Raba.
mpaka wa 5.
Lakini Daudi mwenyewe akakaa Yerusalemu. Ikawa wakati wa jioni, Daudi akaondoka kitandani, akatembea juu ya dari ya nyumba ya jumba la mfalme. Na alipokuwa juu ya dari, aliona mwanamke anaoga. Naye huyo mwanamke alikuwa mzuri sana, wa kupendeza macho. Naye Daudi akapeleka akauliza habari za yule mwanamke. Mtu mmoja akasema, je, huyu siye Bathsheba binti Eliamu, mkewe Uria Mhiti? Basi Daudi akapeleka wajumbe, akamtwaa, naye akaingia kwake, naye akalala naye. Maana yule mwanamke amekwisha kutakasika unajisi wake. Kisha akarudi nyumbani kwake. Yule mwanamke akachukua mimba.
Mstari wa ngapi
Wa 5. Yule mwanamke akachukua mimba. Basi akapeleka na kumwambia Daudi, akasema, ni mja mzito.
Amen. Haleluya. Tunaona hiyo hadithi ya Daudi, anguko la Daudi. Tunajua kwamba adui alianguka, alitenda dhambi ya kuzini na mke wa Uria. Haleluya. Tuko pamoja watumishi wa Mungu? Si tunajua? Alitenda dhambi ya kuzini na mke wa Uria, na alipofanya lile tendo tu mara moja tu kama hivyo, kwamba kama nilivyosema mwanzo kwamba anasema kwamba anashawishi kwamba dhambi haina matokeo. Kwa lile tendo mara moja akapata mimba, na yule ni mfalme. Haleluya. Itakuwaje? Na yule ni mke wa mtu, mume wake yuko vitani. Ilikuwa kwamba kawaida walipokuwa wanaenda kupigana, wanaume wote wanaenda kupigana, wanabaki wanawake peke yao. Kwa hiyo kosa la Daudi lilikuwa kwamba alibaki, badala ya kwenda vitani pamoja na wanaume wenzake, yeye alibaki nyumbani. Alipobaki nyumbani katika kutembea tembea, akamuona yule mwanamke, mke wa askari wake, mke wa askari wake, mume wake ameenda vitani. Kwa hiyo akamtamani. Haleluya. Alipomtamani akafanya naye dhambi, pale pale mimba ikaingia. Haleluya. Sasa atafanyaje? Yeye ndio katika msako ukisakwa atajulikana kwamba ni yeye, na yeye ndio mfalme, ana heshima hizo. Kwa hiyo akaanza kutumia mbinu ya kuficha hiyo dhambi yake. Akamuita mume wake haraka haraka kutoka jeshini kule, mwambieni aje, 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 aje. Haya, mume wake akaja. Anajua kwamba tayari mimba ameshapata mimba. Akamdanganya, haya leo wewe nenda nyumbani kwako ukalale na mkao, kwa sababu anajua yuko siku nyingi yuko vitani, hajakutana na mke wake siku nyingi. Kwa hiyo anajua tu kwamba haleluya, haleluya, atajua tu kwamba anatoka huko vitani siku nyingi. Kwa hiyo atajua tu lazima atakutana na mke wake. Yule naye Waswahili wanasema machale akamcheza. Haleluya. Akakataa kwamba mimi siwezi kulala ndani na mke wangu wakati maaskari wanaume wote wako vitani. Mimi siwezi kulala na mke wangu, bora tu nilale nje hapa. Yaani anasema kwamba siwezi kufanya starehe na mke wangu wakati wenzangu wako kwenye vita. Siwezi kufanya starehe. Akakataa. Haleluya. Hiyo mbinu ikafeli. Katumia mbinu nyingine tena ikafeli. Akamlewesha tena pombe kwamba sasa anywe, akisha kunywa mwili utakuwa tayari umewaka, atastarehe tena na mke wake. Akakataa tena. Alipoona mbinu zote zimekufeli, akasema sasa hapa Dawa yake ni kumuua. Natakia atakapokufa, kwa sababu tayari ana mimba, nitamchukua atakuwa mke wangu. Mpaka ikatokea hiyo. Haleluya. Kwa hiyo source ya hiyo dhambi, Daudi alikubali kujitenga na wenzake. Haleluya. Ndiyo adui akapatia huo mlango. Kwa hiyo hata sasa adui anatumia mbinu ya kutenga kwenye kusanyiko, kukuondoa kwenye kusanyiko, usiweze kukusanyika na vijana wenzako, usiweze kukusanyika na wamama wenzako. Haleluya. Usiweze kukusanyika kwenye kwaya, hata kwenye kusanyiko lolote. Wewe kusanyika tu. Haleluya. Tuko pamoja. Kwa mfano kama nafanya research sasa hivi naangalia sana, ni mabinti wachache sana wanaokuja kwenye ibada za kina mama, kwenye ibada za kina mama. Lakini akina mama hao wana mambo mazuri, wana mahusia mazuri ya kuwahusia mabinti kabla hawajaingia kwenye ndoa. Lakini wanaona tu kama nitapata nini, hakuna kitu chochote. Lakini wana mahusia mazuri. Ni namba imeshuka sana sasa hivi. Zamani kweli mabinti walikuwa wako karibu sana na wao mama, watu wazima. Hata kama akichumbiwa, akipata mchumba, jambo la kwanza ataenda kwa bibi mwenye hekima, ataenda kuomba ushauri. Mama, samahani, kuna kijana fulani amenifuata, anataka kunioa. Mama, unanishaurije? Ataenda kupata mausia kwa bibi mtu mzima. Lakini leo akipata hiyo, akipata kwamba takuwa mke wangu, kitu cha kwanza ninunulie simu tuwe tuna chat usiku. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja watumishi wa Mungu. Tuwe tuna chat usiku, siku kucha. Haleluya. Na zile ofa za usiku zile. Haleluya. Wanaanza wao mahusiano bila hata kupata ushauri kwa watu wazima. Haleluya. Ni huko sasa kujitenga. Anamtenga na watu wazima. Matokeo yake anampa kitu ambacho hakiko katika mpango wa Mungu. Haleluya. Tuko pamoja. Tuko pamoja jamani. Tuko pamoja. Hata vijana. Sio kwenye makusanyiko ya vijana, kwenye makusanyiko ya wababa, humo ndimo tunapata mahusia, tunaandaliwa kuwa wababa wa baadaye. Lakini tunapuuzia, tunajitenga tu, tunajitenga. Hatuone huo umuhimu. Hiyo ni mbinu ya adui ambayo anataka atumalize. Haleluya. Anataka kutumaliza. Kwa hiyo tuwe makini sana kwamba tusijitenge na kusanyiko. Ukisikia kuna kusanyiko la wamama, njoo. Ukisikia kuna kongamano, kuna kambi la vijana, nenda. Ukisikia kuna kongamano la wamama, nenda. Haleluya. Kuna vitu ambavyo utavipata kule. Haleluya, vitakujenga. Tusome tena Mithali sura ya 8 mstari wa sura ya 18 mstari wa kwanza. Mithali sura ya 18 mstari wa kwanza.
Ajitengae na wenzake hutafuta matakwa yake mwenyewe, hushindana na kila shauri jema.
Amen. Unaona hapo kwamba ajitengae na wenzake, huyo anatafuta matakwa yake mwenyewe na anapingana na kusudi lililo jema. Kwa hiyo mbinu anaitumia sana adui kututenga, kututenga. Haleluya. Haleluya. Niliona nilienda kwenye familia moja, nilikaa muda mrefu kidogo. Ile familia walikuwa wanapenda sana ibada, ibada kila kabla ya kwenda kulala walikuwa na ibada ya usiku nyumbani. Yule baba alikuwa na watoto wengi kidogo. Kwa hiyo kabla ya kulala alikuwa anafanya ibada, wanafanya ibada, wanafanya ibada kama nusu saa, wanaomba, wanamshukuru Mungu, alafu wanaenda kulala. Kulikuwa na kijana mmoja, yeye kila zikitokea ibada anasingizia naumwa, anaenda kulala. Naumwa tumbo, naumwa tumbo, anaenda kulala. Yaani alikuwa hashiriki zile ibada na matokeo yake hakuwa mazuri. Baadaye alikuwa na maisha mabaya. Aliingia kwenye vitu ambavyo vilimtia aibu hata baba yake, hata wazazi wake, kwa sababu walikuwa watu wa Mungu, watu wa utumishi wa Mungu. Kwa sababu ya kujitenga, alikuwa hapendi kushirikiana na zile ibada, kushirikiana na wenzake. Haleluya. Tuko pamoja. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Hiyo mbinu ya pili, anatutenga kwenye kusanyiko, anatutenga kwenye jumuiya ili atunase vizuri. Kama tulivyoona Hawa alitengwa, akamnasa vizuri, akamdanganya.
Tuliona pia Daudi, lile anguko la Daudi, kwa sababu alijitenga, alikaa peke yake. Wanaume wote wameenda vitani, yeye amebaki nyumbani. Haleluya. Tukaona akawa ameanguka. Haleluya. Twende mbinu ya tatu. Inasema mbinu ya tatu ni tamaa yako. Tamaa. Anatumia pia tamaa. Tamaa yako. Haleluya. Tukitoa mfano hapa, tukiangalia, tunapoongelea hili jambo, hii tamaa anayoitumia, tunaona Lutu na mke wake walipoambiwa watoke kwenye ile nchi ya Sodoma na Gomora, Mungu alimwambia atoke yeye pamoja na mke wake, na Mungu akampa sharti kwamba wanapoenda wasiangalie nyuma. Sasa wakati wanatembea, kumbe mke wa Lutu alikuwa anavitamani vitu vya Sodoma, akawa anavitamani vitu vya kule. Haleluya. Akageuka, alipogeuka tu pale pale akageuka kwa nguzo ya chumvi. Haleluya. Kwa hiyo na wewe wakati mwingine tunatamani vitu vya dunia. Sisi sio wa dunia, kujilinganisha na watu wa dunia, kushindana. Haleluya. Hata wakati mwingine uwezo huna, lakini unataka kushindana na watu wa dunia. Kwa dunia kila harusi vijola vijola hivi, hata yaani uko tayari aenda kwenye kukopa, kwenye mkopo akausha damu apate kijola cha kwenye shughuli. Hana uwezo, matokeo yake inakuwa changamoto. Kwa sisi hatuko huko, tamaa, kutamani. Ndio maana tukisoma kwenye Warumi sura ya 12 anasema tusifatishe namna ya dunia hii. Watu wa dunia hii wana namna yao ya kuishi, na sisi ambao tunaenda mbinguni tuna namna yetu ya kuishi. Kwa hiyo tunapojilinganisha nao, matokeo yake kumbe ni mtego wa adui, anataka kutuvuta, kutuondoa kwenye njia ambayo sahihi. Haleluya. Tuko pamoja watumishi wa Mungu. Tunaona mke wa Lutu alitamani vitu vya Sodoma, akageuka akawa nguzo ya chumvi. Tunamuona pia kwenye mtumishi wa Mungu mmoja alikuwa Dema. Dema alitumika pamoja na Paulo, alikuwa mtumishi mzuri, lakini akatamani vitu vya dunia mpaka Paulo akamkataa, akasema wewe huwezi kwenda pamoja na mimi. Hebu naomba tusome kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 10.
Maana Dema aliniacha akiupenda ulimwengu huu wa sasa, akasafiri kwenda Thesalonike, Kreske amekwenda Galatia, Tito amekwenda na Dalmatia.
Lakini pointi yangu hapo ni kwamba Paulo mtumishi wa Mungu walikuwa pamoja na Paulo, wanatumika pamoja. Haleluya, walikuwa pamoja, lakini akamwacha. Kaona kwamba bwana, mimi siwezi kufunga sana, wewe unafunga sana, mimi nitakonda. Haleluya, nitakonda. Mimi maisha haya siyawezi. Akamwacha kwa sababu ya kupenda kula kula chips, mayai na nini, anaona anakonda, akamwacha. Haleluya. Kwa hiyo tamaa wakati mwingine anatumia adui kututamanisha vitu ambavyo viko juu ya uwezo wetu, hata vile ambavyo viko kinyume na mapenzi ya Mungu, anatutamanisha ili tumkosee Mungu. Haleluya. Kwa hiyo hizo mbinu pia alitumia, kama nilivyosema kwamba mbinu zake ni zile zile za zamani, hana mbinu mpya. Hata kwenye bustani ya Eden alipokuwa anamwongea na Hawa, baadaye Hawa alipoliangalia lile tunda akaliona linafaa, yani linatamanika kuliwa, linatamanika, likamuingiza kwenye tamaa, akamkosea Mungu, akaenda kinyume na maelekezo ya Mungu. Haleluya. Kwa hiyo basi tumalizie hapa sasa na namna ya kumshinda adui. Sasa katika haya yote utashindaje sasa? Katika haya yote tutashindaje? Jambo la kwanza, mjue adui yako. Usipomjua adui huwezi kushinda. Kumjua adui yako ni hatua mojawapo ya ushindi, ni asilimia nusu ya ushindi ukimjua adui yako. Haleluya. Tuko pamoja watumishi wa Mungu.
Amen.
Kumjua adui, hiyo ndiyo njia ya kwanza itakayo Tuwezesha tuweze kushinda. Kwa mfano leo tunajua hizi mbinu tatu hizi, tumemjua kwamba kumbe adui yetu anatumia uongo, na mimi nitakuwa na tahadhari, nitaweka tahadhari. Halafu mbinu nyingine anatumia kunitenga na kusanyiko ili nibaki peke yangu. Tumeijua hiyo mbinu anayotumia na mbinu nyingine nyingi anazozitumia. Kwa hiyo tutakapojua hizo tutakuwa makini. Haleluya. Huwa wenzetu wale wachezaji wa mpira wanajua sana. Haleluya. Wanapotaka kucheza na adui yako, wanapotaka kucheza na adui au wanapotaka kucheza na timu nyingine. Haleluya. Kuna watu kabisa ambao wameajiriwa kwa ajili ya wanaenda kuwapeleleza wale wenzao, wanatuma watu. Kwa mfano labda timu nitoe timu gani? Nitoe Mbeya City. Haleluya, Mbeya City. Nikisema hizi timu kubwa kubwa hizi mtaniweka mimi niko timu gani?
Simba.
Atuseme Mbeya City au Mashujaa. Haleluya. Mashujaa wanapotaka kucheza na timu labda ya Kenya huko, watamtuma mtu kwenda Kenya. Anaweza hata miaka, hata miezi miwili, hata wiki, anawafuatilia wale watu wanachezaje, wanatumia mfumo gani, nani mchezaji wao hatari, nani wanatumia mfumo. Baada atakuwa na note tu, anaandika, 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 anafuatilia kwenye mazoezi. Wakati mwingine anakuja kwa kujificha ficha, akisikia wanacheza anaingia, ana noti vitu, ana noti vitu, ana noti vitu, ana noti vitu. Baadaye akishamaliza anakuja sasa, aha, mwenzetu bwana, kuna mcheza fulani fulani fulani, hao bwana wana spidi hao, wanakimbia, akipata mpira kama treni ya SGR. Halafu kuna golikipa huyo anadaka mpaka upepo. Halafu sasa wanaanza kufanya mikakati. Hao tukitaka kuwafunga hawa, tutatumia mbinu hii, huyo anayekimbia sana asishike mpira. Kwa hiyo huyu naye mkaba naye uwe naye sambamba kama ruba. Haleluya. Au mpira tu. Haleluya. Mpira ukipigwa tu kwake hakikisha kwamba unaye mkaba haupigi. Hakikisha unampiga buti, unafanya mbinu yoyote, usimpe nafasi. Ndio mbinu hizo sasa. Umemjua adui yako, halafu na panga namna ya kufanyaje ya kujilinda ili asiweze kukuzuru. Kwa hiyo na sisi mbinu ya kwanza ya kushinda, watumishi wa Mungu, ni kumjua adui yetu. Haleluya. Hebu tusome Waefeso sura ya 6 mstari wa 12. Waefeso, mbinu ya kwanza ili tuweze kushinda, namna ya kushinda, kumshinda adui yetu. Mbinu ya kwanza ni kumjua adui yako. Mjue adui yako. Haya.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Amen. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba kushindana kwetu si kwa damu na nyama. Kumbe yuko adui. Unaweza ukamchukia bure mzee huyu, kumbe ni adui tu aliyo ndani yake ndo amemtumia. Haleluya. Huyu mtu mzuri kabisa. Wakati mwingine ukimjua, usipojua unaanza kumshambulia mzee au unamnunia mzee, kumbe sio yeye, kuna adui ndani yake alimtumia. Tunaona hata Yohana nani Petro, wakati Bwana Yesu anawaambia kwamba mimi sasa nitaenda, nitakufa, baada ya siku tatu nitafufuka, nitafanya hivi, naenda kusulubiwa, baada ya siku tatu nitakufa, nitafufuka. Petro akasema kwamba hayo yote hayatakupata, mimi nahakikisha kwamba ninakulinda, hata kuwepo mtu wa kuja kukamata mpaka kuue, mimi nipo bodyguard wako. Yesu alimgeukia akamwambia, rudi nyuma yangu, wewe ni shetani. Hakumwambia, hakuwa na maana kwamba Petro ni shetani. Sisi leo tunamuita mtume Petro. Sisi leo tunamuita mtume Petro. Kumbe ndani yake alitumia hilo sauti kwa kupitia kinywa chake, akawa anapingana na ile kusudi la Mungu. Haleluya. Kwa hiyo tujue hilo kwamba tunaye adui, wala sio mtu. Shetani ndiyo adui yetu. Kwa hiyo anaweza kumtumia mtu wako wa karibu, anaweza kumtumia kitu chochote. Kwa hiyo wewe unaweza kumnunia mtu, kumbe adui yuko ndani yake. Haleluya.
Tuko pamoja watumishi wa Mungu? Kwa hiyo hiyo mbinu ya kwanza, mjue adui yako. Hapo mjue kwamba adui ndiyo adui yetu, anaweza kumtumia mtu yoyote, kwa sababu shetani ni roho, roho ambayo haina mwili, inaingia kwenye kiumbe chochote ili pate mwili. Pale kwenye bustani iliingia kwenye nyoka ili pate mwili. Hata Yesu tunajua kwamba Yesu ni Mungu na Mungu ni roho, aliingia kwa mwanadamu ili apate mwili. Haleluya. Kwa hiyo na shetani naye hivyo hivyo adui yetu, kwa sababu tunajua shetani ni roho, inaingia kwa mtu ili ipate mwili itumie. Haleluya. Tuko pamoja. Mbinu nyingine ya kushinda, tambua Mungu yuko upande wako. Ukishatambua kwamba Mungu yuko upande wako, hautakubaliana na yale yote ambayo adui atakayokuletea. Ukishaondoa tu jicho lako kwa Mungu, ukigeukia kwingine, ushindi wako utakuwa hautaupata. Haleluya. Ndio maana tunaona hata ile hadithi ya Daudi pamoja na Goliath. Goliath alikuwa amemnyong'onyesha Sauli pamoja na majeshi yake, amewatukana, wamejificha, jeshi kubwa. Lakini ka Daudi kalipokuja, katoto kadogo, haleluya, kalimpiga kwa sababu kalikuwa kanajua kwamba Mungu yuko upande wangu. Nilipokuwa nachunga kondoo kule porini, alikuja simba, alikuja dubu, nikamlalua. Mungu yule aliyenisaidia kule, hata sasa atanisaidia hapa. Haleluya. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, ili tuweze kushinda vita vyetu, kumshinda adui yetu, tujue kwamba, tutambue kwamba Mungu yuko upande wetu. Na Goliath alikuwa na vifaa vyote vya kujilinda. Alikuwa amejilinda, amejifunika manini na mkuki wake, lakini kwenye hivyo hivyo lile jiwe moja la Daudi lilipenya likamuua. Haleluya. Kwa hiyo ulinzi wa shetani hausaidii chochote mbele za Mungu. Haleluya. Ulinzi wa shetani hausaidii chochote. Jambo lingine la mwisho sasa, katika hizi mbinu nimeweka tatu tu hapa, lakini ziko nyingi. Namna ya kumshinda adui ziko nyingi, lakini ya mwisho hapa nimeweka jua namna ya kupigana. Jua namna ya kupigana. Halafu pia kupigana kuna namna yake. Akina Mzee Mbise hapa alikuwa anatuambia walienda kwenye mafunzo huko polisi, maskari, namna ya kupigana, namna vitu mbalimbali wanafundishwa. Haleluya. Kwa hiyo na sisi tuna mbinu mbalimbali ambazo Roho Mtakatifu amezifunua kwenye Biblia ya namna ya kupigana na adui yetu. Kwa mfano tuliposoma ile Waefeso sura ya 6 kuanzia ule mstari wa 10 pale, anasema hatimaye muwe hodari katika Bwana. Anasema kwamba vaeni silaha zote za Mungu. Kwa hiyo kuna kuvaa silaha. Haleluya. Hiyo sasa ndiyo namna ya kupigana. Kama hujui kupigana, shetani atakupiga. Unaweza ukawa na bunduki ina risasi zote, lakini adui shetani au jambazi likakuua pamoja na bunduki yako, tena likakunyang'anya bunduki, likakuulia hiyo hiyo bunduki yako. Lakini kwa yule aliyefundishwa, haleluya, haleluya, anajua kutumia silaha, anao silaha atatumia vizuri na kujiokoa. Haleluya. Kwa hiyo sisi watumishi wa Mungu tujue namna ya kupigana. Kama mchungaji alitufundisha sana kile kisa cha Daudi na Goliath. Kabla ya Daudi akasema kwamba wale Waisraeli walikuwa wamesimama soko, ni soko au dema? Walikuwa wamesimama soko. Adui yao akawa amesimama mahali ambapo akawa amesimama kuna jina fulani gumgumu hivi. Kwa hiyo walisimama mahali ambapo hapakupaswa kusimama, wakamruhusu adui yao asimame mahali penye utukufu. Hicho moja kwa moja kilikuwa kimewaondolea ushindi, kwa sababu walimruhusu adui asimame mahali pa sifa, asimame mahali patakatifu. Haleluya. Lakini alipokuja Daudi, yeye akageuza hiyo. Haleluya. Kwa hiyo kuna umuhimu sana kujua namna ya kupigana. Na hii namna utaijuaje? Kwa kusoma neno la Mungu. Soma neno la Mungu utajua namna ya kupigana. Hasa hii Waefeso sura ya 6 kuanzia mstari wa 10 mpaka wa 18 pale tunapoambiwa tuvae silaha zote, amesema kuna silaha za kuvaa, anasema twaeni. Kuna silaha za kutwaa, halafu kuna silaha za kuvaa, kuna silaha za kujilinda, halafu kuna silaha za kushambulia. Kwenye Waefeso sura ya 6 hapo kuanzia mstari wa hasa wa 11 mpaka pale. Haleluya. Amesema tulikuwa tumevaa kichwani, miguuni, utayari, zote hizo ni silaha. Haleluya. Kwa hiyo tunapozijua kuzitwaa hizo, tunapojua kuzitumia, adui yetu yeye alishashindwa tangia zamani. Adui yetu alishashindwa. Kwa hiyo sisi tunaendelezea tu ule ushindi ambao Bwana Yesu aliutoa pale msalabani. Haleluya. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, tunapozisoma hizi mbinu zitusaidie tujue kwamba tunaye adui ambaye hataki tufanikiwe, hataki tutembee, hataki tumpendeze Mungu, hataki tuwe na mahusiano mazuri na Mungu. Yeye anaweka hizo mbinu za kutukosesha ili kututoa kwenye njia za Mungu, ili aweze kwenda na watu wengi jehanamu. Yeye alishaandikiwa ni mtu wa jehanamu. Kwa hiyo anatafuta kila mbinu ili aweze kwenda na watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninaomba watumishi wa Mungu kwamba tuzitafakari hizi mbinu anazozitumia na tujue namna ya kushinda, halafu tumpe Roho Mtakatifu nafasi tuendelee kujifunza na mbinu mbalimbali. Lengo hapa kwamba tusiwe watu wa kushindwa kama alivyoanguka Daudi. Tusiwe watu wa kuacha maagano ambayo Mungu ametuagiza. Haleluya. Tuko pamoja. Kwa hiyo Mungu abariki, Mungu alibariki neno lake. Basi karibu baba mchungaji.
Ya, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ujumbe huu. Tafakari tu vizuri, alafu fuatilia vipengele vyote uende sawa sawa. Ukifuata sawa sawa, ukijua, ukiwa na ufahamu ya ile mapenzi ya Mungu kiundani kwa jambo lolote, utakuwa salama sana, maana hautaharibiwa namna yoyote. Sasa nikisema tu jambo la Daudi kwa lile la Uria kumuua, kosa kubwa tena, yaani kosa juu ya kosa juu ya kosa juu ya kosa, kwa ikawa ni mateso miaka yake yote mpaka alipo. Kwa sababu nini? Alimwandikia barua yule Yoabu jemadari, na alibeba mwenyewe Uria akampa yule kwa mwaminifu, akampa, kumbe ina kumuua. Akamwambia huyu mweke mahali ili afe. Sasa ile barua yule akaiweka, akasoma, akaiweka mfukoni, na yule baadaye akafanya kafa. Kwa Daudi akawa anazidi kuteseka, kwa sababu yule jemadari alianza kuwa na kiburi sasa juu ya mfalme. Sasa atamwambia nini? Hawezi kumshauri chochote. Kwa sababu nini? Ile barua iko mfukoni. Anasema wewe si uliua mtu mbele ya watu. Nakumbuka ile barua. Wanajua wawili tu. Naona sasa basi ongeza mshahara. Basi ongeza hiki. Kwa aliteseka sana sababu ya ile barua, ushahidi, na amesaini mwenyewe. Ngumu sana. Ukikosea unazidi kukosea, unazidi kukosea mpaka hata mambo yameisha, lakini bado kielelezo kipo. Pengine umepata shida, pengine umepata ukimwi. Kwa hiyo unakuta Mungu amekusamehe, lakini shida hii imeingia. Kwa unaanza tabu juu ya tabu, kwa sababu ya maisha tunavyoishi. Kwa ujumbe huu tafakari sawa mwenendo wako namna iwayo yoyote, na namna utakapokwenda na Mungu, na namna ambavyo unaelewa. Kwa hiyo kuelewa Yaliyo sahihi ni muhimu, kwa sababu ya kwako yatakuwa pengine ni mapenzi ya Mungu kwa sababu amekuruhusu, lakini umeamua vibaya. Kwa hiyo sio mapenzi ya Mungu, ni mapenzi ya Mungu lakini sio yaliyo kamilifu, kwa sababu ni ya kwako wewe. Kwa hiyo yatazidi kukupeleka mahali pabaya. Kwa hatimaye hata parapanda likija utashangaa hata uliye naye anatoka. Maana wewe hutasikia tena hiyo parapanda. Watasikia tu wale walio sawa sawa na Mungu. Wewe uko mitaani na ulikuwa unawahubiria watu na upo Kariakoo, wanashangaa upo wenzako wametoka. Kama hutapigwa ngumi sijui namna yote kwamba wewe si ndio ulikuwa unatuambia mbona wenzako wametoka? Wewe pengine ni kuna kitu nimesahau mimi nitaenda. Uongo tena juu ya uongo. Shetani ni mbaya. Ubarikiwe sana. Kwa hiyo nafikiri hii itoshe tu, tusimame sababu ya muda, tusimame tu. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu natembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu natembea na wewe, mahali